Hazitakwenda hata kidogo.
Wawakilishi wadi wa Taita Taveta wamepitisha mswada wa kushinikiza serikali kuu kupitia bunge la kitaifa kubadilisha usimamizi wa mbuga ya kitaifa ya Tsavo:Wakilishi kusimamiwa na kaunti ili kuongeza mapato la ndani. Viongozi hao wamewarai wabunge wa kitaifa kuunga mkono mswada huo, kama Hezron Kimari anavyoarifu kutoka Wundanyi.
Na mjadala kuhusiana na rasilimali inayopatikana katika mbuga ya kitaifa ya Tsavo:Wakilishi umeweza kuchukua mkondo mwingine. Hii ni baada ya wakilishi wadi katika kaunti ya Taita Taveta akiongozwa na mwakilishi wadi wa eneo la Wundanyi Jimmy Mwamidi aliweza kuweka mswada katika bunge ili kuweza kushinikiza serikali kuu kupitia bunge la kitaifa kuweza kubadilisha hali ya sasa ya mbuga ya kitaifa ya Tsavo:Wakilishi ili kuwa mbuga inayosimamiwa na kaunti ya Taita Taveta katika suala zima la kuweza kuongeza pato la ndani katika kaunti hii. Na hizi hapa ni baadhi ya semi zao.
Huu mswada hauhitaji any mobilization. Huu mswada ni kama mimba, ikishafika miezi 9 inazaliwa. Taita Taveta hakuna mtu hata mmoja ambaye wa hapa Taita Taveta anaweza pinga huu mswada. In fact, sote tunajiuliza ni nini kinaweza sababisha serikali kuu isitupitishie huu mswada kesho. Tunayo ile kwa Kiingereza tunaita precedence. Ni juzi tu Rais alitangaza kwamba hapa jirani kwetu hapa Taveta tu ukivuka mtu pale kwamba ile ishakuwa game reserve. Kwa hivyo structure za game reserves ziko, hatutengenezi structure upya. Sheria ya game reserves iko, hatutengenezi sheria upya. Kama ni weledi wa ulindaji ama uhifadhi wa wanyama na miti na mazingira, wapo humu humu Taita, tunayo mpaka department, tunayo kila kitu. Sasa hii ni actually ile kwa Kitaita tunasema kutambua momu.
Kuna what we call land based resources. Ndani ya hiyo mbuga kuna madini ambayo ni vito vya thamani na vingine ambavyo si thamani, na zingine zinaitwa industrial minerals ambazo ziko pale. Tunaweza tukatafuta jinsi ya kuweza kuzimanage na kuweza kupatia pato. But most importantly ni kwamba saa hizi tunavyozungumza dunia inaelekea kwa upande wa carbon credits. Sasa kama tunaenda kwa upande wa carbon credits na tumeona ranches already zimeanza kupata mapato kutokana na carbon credits na carbon credits, basi Tsavo:Wakilishi pia turudishiwe sisi, tuchukue 100% of the resources carbon credit, basi tuachane na hiyo formula ya one man one shilling one vote, tuseme tu tupatie kile kidogo tutakachopatiwa, kile ambacho tunahitaji kuongezea zaidi ya hapo basi tupewe, tujitafutie sisi wenyewe kutoka kwa hii mbuga ya wanyama.
Tunalia vijana wetu hawana ajira na kazi pale ndani ziko. Wakati itaregeshwa imilikiwe na county government, nataka niamini ni kwamba hakuna kijana wa Taita Taveta atalia hana kazi. Kazi ziko. Hii sheria imetufanya tumekuwa watumwa tangu mkoloni alivyoenda. Lakini nataka niseme maybe it was a strategic move kufanya Mtaita baki kuwa maskini.
Nikiripotia KTN News kutoka Wundanyi, mimi ni Hezron Kimari.
Na mtazamaji, taarifa hiyo yake Hezron Kimari inanifikisha tamati mwa awamu hii ya taarifa za yanayojiri. Ndani ya muda usio mrefu tutakuwa naungana nawe tena kwenye awamu ya pili ya jarida kwa mazungumzo, na kusihi usalie ulipo.